السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Allahu Tabaraka wa Taala kwa kutujalia kuupata mkusanyiko huu wa kheri, mkusanyiko ambao sababu yake ni kumtangaza, kumswalia na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mikusanyiko kama hii katika jamii zetu za sasa, kwa hakika yatakikaniwa iwe mingi na yatakikaniwa itiliwe nguvu, kwa sababu ya yule anayekusudiwa katika mikusanyiko hiyo, naye ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mikusanyiko hii ndiyo mikusanyiko ambayo imesababisha baadhi ya watu wakasilimu. Mikusanyiko hii ndiyo iliyosababisha baadhi ya madarasa zikajengwa na misikiti ikajengwa. Mikusanyiko hii ndiyo iliyosababisha wengi katika sisi tukatoka katika giza tulilokuwa nalo la kutojua lolote, tukahesabiwa na sisi ni katika watu wanaojua qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mikusanyiko hii ni popote inapopatikana ni baraka kwa mahali pale, ni neema kwa mahali pale, na ni kuijulisha jamii inayozunguka mahali pa huo mkusanyiko kwamba sisi tuna kiongozi wetu ambaye tuko tayari kutoa tunavyovimiliki, tuko tayari kutoa vyetu vyote kwa ajili ya kumsifu na kumtangaza na kumshashia mwingine. Hakuna mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na muhadhara wetu wa leo umepatikaniwa kwa sababu ya mkusanyiko huo, na ndio maana tutaufungua muhadhara huu moja kwa moja kwa aya ambazo kwamba Zamzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika baadhi ya mambo yaliyomtokea. Bwana wetu Mtume aliwahi kupitiwa na kipindi fulani ambacho kipindi hicho alikuwa amefanyiwa sihr. Kuna bwana alikuwa amemfanyia sihri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sihri ile taban haikuwa imeathiri akili ya Bwana Mtume, yani Mtume afikie mahali hajui anachokisema au hajui anachokifanya na namna kama hiyo. Sihri hiyo haikwenda katika akili ya Mtume. Na kama tunavyojua, mtu hufanyiwa sihri katika vitengo mbalimbali, ikawa mtu amerogwa asitembee, amerogwa asiweze kukutana na mke wake, amerogwa asione, amerogwa akae kitandani tu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haikuwa hiyo sihri imefanywa imuendee katika akili yake. Siku moja Bwana Mtume amelala, akaota kwamba kuna watu wawili wamemsimamia. Mmoja amemsimamia upande wa kichwani na mwingine amemsimamia upande wa miguuni. Kisha mmoja katika wale watu amuuliza mwenzake, ana nini huyu? Yule anayeulizwa ajibu asema amerogwa. Yule anauliza amerogwa na nani? Huyu yamjibu amwambia amerogwa na bwana aitwa Labid ibn al-Asam. Ametumia kitu gani katika kumroga? Yule mwingine yajibu asema fi mushtin wa mushatwa, ametumia kichana ama shanuo. Akitaka kujitibu huyu bwana afanye nini? Yule akamweleza akitaka kujitibu asome sura hizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasomewa Suratul Falaq na Suratul Nas usingizini, qul a'udhu birabbil falaq mpaka mwisho. Hivi ndivyo atakavyojitibu. Mtume alipoamka na ameshajulishwa kila kitu na ndoto za manabii ni wahi, kama tunavyofahamu Nabii Allah Ibrahim ametaka kumchinja mwanawe Ismail kwa sababu ya nini? Ya ndoto. Ameota kama Qur'ani inavyosema, alimwambia mtoto wake inni ara fil manami. Mpaka wewe ufikie mahali wataka kumchinja mwanao kwa ndoto tu. Bila shaka hizi si ndoto za kawaida. Ndoto za manabii ni moja katika sehemu za wahi wanaletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume moja kwa moja akajua ule ni wahi, na ndio maana akaufanyia kazi. Kukenda kukaingiliwa katika kile kisima, Bwana amepiga mbizi kwenye kisima mpaka chini, ameinua jiwe, ametia vile vitu vyake chini ya jiwe ili kumtatiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akajitibu kama namna alivyofundishwa. Mtume huyu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi pia ametufundisha namna ya kujitibu. Ametufundisha kwamba kuna baadhi ya ahwal zikitutokea hata sisi pia twaweza kujitibu. Na miongoni mwa ahwal ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba twaweza kujitibu ni pale mmoja wetu atakapotizamwa na jicho ambalo limejaa chuki, limebeba hasad, likamletea matatizo huyo mtu katika maisha yake. Kuna baadhi ya watu wana macho makali kiasi cha kwamba akikutizama na macho yale atakuharibia kila kitu. Imepokewa kwamba bwana mmoja alimuona jirani yake mali zaongezeka, kila akimwangalia jirani mambo ya jirani yako vizuri, biashara zake ziko sawasawa, Yule bwana akamuonea kijicho yule jirani yake, ikawa yuwafikiria nitafanya vipi zile zimuondokee. Katika kupiga mahesabu kwake akagundua, yuko mtu hapa mtaani yuwasifika, ukienda ukimwambia hebu nihusudie yule, yuwakuhusudia mara moja, kwisha habari yake. Bwana akamfuata huyo mtu akamwambia, angalia jirani yangu bana afungukiwa yeye tu, mali azipata yeye tu, mimi nilikuwa nakutaka umfanyie kitu akose kile alichonacho. Yule akamuuliza, wakusudia ni mhusudu, nimtizame kwa lile jicho langu? Manake ajijua yeye ana jicho, akikuangalia nalo umemalizika. Nimwangalie kwa lile jicho langu. Yule akamwambia kabisa, muangalie kwa lile jicho langu, jicho lako. Yule akamwambia, hebu nielezee hizo mali zake alizonazo unazotaka nitumie jicho langu kumhusudu nalo, kwani ziko kiasi gani? Akamwambia, wallahi ana mali nyingi kiasi cha kwamba zaweza zikakusanywa na hivi vichupa vyako vilivyoko humu ndani ya nyumba vikajaa, sijui makabati yako humu ndani yakajaa. Ule bwana aliposikia vichupa na ndani ya nyumba ana vichupa vichupa, akamuuliza yule bwana, waviona we hivi vichupa? Yule akamwambia naam, naviona. Akamwambia masha Allah. Yule bwana akawa kipofu hapo hapo, akarudi haoni tena. Kumbe huyu bwana mwenye jicho kali la kutizama watu, yeye mwenyewe macho yake hayaoni vizuri. Amefikia umri, macho yameanza kukosa nguvu kwa umri. Huyu alipomwambia vichupa na viona, na yeye macho yake hayana nguvu tena, haoni vizuri, akamstaajabia kwamba kumbe wewe waona, umekuja kunitaka nimtizame yule akose mali, mimi mwenyewe kwanza nataka nikutizame wewe, hayo macho ulionayo waona, wakati mimi macho yangu sioni. Ile kumstaajabia tu kwamba waviona hivi chupa, yule akamwambia anaviona, akamwambia mashallah. Ile mashallah ni kwamba waona vitu ambavyo mimi sioni, ikawa sababu ya yule tayari macho yake kuyakosa. Amekwenda kutaka kumharibia mwenzake, akitahamaki ameharibikiwa yeye. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza katika njia nyingi sana, lakini sisi leo katika muda tulioko nao hapa tutajaribu kuzunguka katika sehemu kadhaa za huu muhadhara wetu tuliopangiwa kuja kuzungumza hapa. Sehemu ya kwanza tutaingia katika kuizungumza haqiqatul hasad. Hii hasad yenyewe haswa ni kitu gani? Sehemu ya pili tutakwenda katika maratibul hasad. Je, hii hasad ina daraja zake na ina grade zake? Tutakwenda katika sehemu ya tatu ambayo ndiyo iliyopewa jina la muhadhara, asbabul hasad. Ni sababu zipi ambazo hupelekea watu wakahusudiana, wakaoneana vijicho? Tutakwenda katika sehemu ya nne, adhararul hasadi ala alfardi walmujtama, madhara ya hasad ambayo yuwayapata mtu mmoja na madhara ambayo yanakwenda kwa jamii nzima. Kisha baada ya hapo, ikiwa wakati huko, tutamalizia sehemu ya mwisho, ilajul hasad, tujitibu kwa namna gani katika masala kama haya. Ndugu zangu, tukianza katika sehemu ya kwanza, haqiqatul hasad, wanatuambia wanazuoni, hii hasad yenyewe haswa ni tamanni zawali ni'mati anil ghair, ni kutamani neema alizonazo mtu fulani zimuondokee. Bwana fulani kuna neema amejaaliwa, kutamani zile neema zimuondokee. Wanasema wa huwa fi jawharihi i'tiradun ala ata'i almun'im subhanahu wa ta'ala. Hii hasad Uhakika wake ndani mwake ni sawa na kupingana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Dhahir ni kwamba wataka mtu akose, lakini ndani yake katika kule kumtakia yeye akose, washindana na Mwenyezi Mungu aliyemtakia yeye apate. Wanazuoni watuambia hii ndiyo haqiqatul hasad, mtu kumuona mwenzake ameneemeshwa kwa neema yoyote ile akatamani iondoke ili aikose hata kama yeye hatoipata. Mtu huyu kihakika apingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hasad, ndugu zangu, ni maradhi miongoni mwa maradhi yanayousibu moyo wa mtu. Kuna zile amradhul qulub, maradhi ambayo humuingia mtu ndani ya moyo, na yakimpata ni afanye bidii kujitibu, na kujitibu kwake hakuna kwenda hospitali wala kuna kununua madawa chemist. Mmoja wa maradhi hayo ni alhasad, na ndio maana Bwana Mtume katika kutuhimiza tusafishe nyoyo zetu zisiwe na maradhi yoyote, akatuambia maneno haya: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu, kuwa na sura ulionayo hakuna tatizo. Wala ila amwalikum, Mwenyezi Mungu hatizami mali zenu, kuwa na nyingi ulivyonazo na mwingine akose. Mungu hana haja ya sura wala hana haja ya mali. Mtume asema walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu atizama nyoyo zenu na matendo yenu. Moyo wako uko namna gani? Je, ndani ya moyo kuna maradhi? Ndani ya moyo iko hasad? Hasad ambayo ni kushindana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataka kumpa huyu mtu na ameshampa, wewe amwambia Mwenyezi Mungu wakosea katika kumpa, muondolee. Je, moyo wako unayo maradhi haya? Ikiwa yako, Mtume akwambia kuwa na sura nzuri unavyokuwa, kuwa na mali nyingi unavyokuwa. Ikiwa moyo wako unayo haya maradhi, Mungu hakutazami. Ikiwa moyo wako ni mchafu, Mungu hautaki. Lakini kuwa na sura mbaya, huna kitu, fukara kama wewe hamna, moyo wako mswafi, hauna maradhi yoyote katika moyo. Sasa huo ndio ambao Mwenyezi Mungu yautizama moyo huu. Na ndio maana yule shairi mmoja akatwambia, ala qul liman bata li hasida atadri ala man asata al-adab asata ala Allahi fi fi'lihi liannaka lam tarda li ma wahab fakana jazauka an khassani wasadda alayka tariqa at-talab. Mwambie yule ambaye ni husudu, shair asema ala qul liman bata li hasida, mwambie yule ambaye usiku kucha yeye hapati usingizi ani husudu tu, mwambie atadri ala man asata aladab, wewe wajua wamkosea adabu nani? Unao habari wamkosea adabu nani? Asata ala Allahi, adabu wamkosea nani? Mwenyezi Mungu, fi fi'lihi, katika kitendo alichokifanya cha kunipa. Mungu amenipa, wewe hutaki, adabu wamkosea yeye. Liannaka lam tardha lima wahab, kwa sababu hukuridhika kile Mungu alichonizawadia, hukufurahika nacho wewe, wamkosea adabu yeye. Anasema fakana jazauka an khassani, malipo yako ndio maana anipa mimi. Hao ndio malipo yako, ndio maana Mungu mimi amenipa. Wasadda alaika tariqa talab, wewe akakufungia barabara za kupata kama nilivyopata mimi, kwa sababu wamkosea adabu Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo ni kuijua haqiqatul hasad ni kitu gani. Haqiqatul hasad ni kutamani alichonacho mwenzako kimuondokee. Jambo hili ni kupinga matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikr, wale waliokufuru wamekurubia wakutelezeshe kwa macho yao walipoisikia Qur'ani. Wameketi wakapiga hisabu, mbona hii Qur'ani apewe yule? Waqalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Hii Qur'ani mbona ateremshiwe Muhammad? Mbona asiteremshiwe mmoja katika vitongoji viwili? Wakawa wanasikia vibaya, kwa nini apewe? Mungu auliza, ahum yaksimuna rahmata rabbik, wao ndo wanaogawanya rehema za Mola wako mpaka wapange, mbona apewe yeye, kwa nini sio mtu mwingine? Mwenyezi Mungu asema, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim, kidogo tu imebakia wakutelezeshe. Wakutelezeshe maana yake wamekutizama kwa jicho la hasad, wataka wakumalize, lakini wewe ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini lau ni ile kibinadamu, kwa macho wanaokutazama nayo watamani kama wangelikumaliza wakuondoe hapa ulimwenguni. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfundisha Bwana Mtume yale ambayo mahasimu wake wamemdhamiria Bwana Mtume. Hasad ndiyo kitu pekee ambacho chashindana na qadar ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amepanga upate, lakini kwa sababu ya hasad hufanye nini? Hupati. Mwenyezi Mungu amepanga ufungukiwe, kwa sababu kuna watu wa kutizama kwa macho ya usda, ufanye nini? Ufungukiwe. Hasad peke yake, hasad yaua. Mtume asema al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wa tudkhilu al-jamala al-qidra, jicho yani la husda lina uwezo wa kumtia mtu kaburini na lina uwezo wa kumtia ngamia chunguni. Mtu amekutizama, una afya yako, ukaugua mpaka ukafa, wako watu waweza kukua. Mtu amemtizama ngamia mpaka ngamia akaanza kufafatika, yuwafa, ikabidi ashikwe, achinjwe, nyama zitengenezwe zitiwe chunguni. Watudkhilu aljamalal qidra, aweza hasad aweza kumtia ngamia katika chungu. Hasad iko ni nini? Hakikatuhu ni kutamani neema alizonazo mtu fulani zimuondokee, na jambo hilo ni kupingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende katika sehemu ya pili, maratibul hasad. Hasad, wanazuoni watuambia ina daraja ambazo kwamba twaweza tukasema ni takriban daraja nne. Daraja ya kwanza ni mtu atamani neema aliyoneemeshwa nayo mwenzake imuondokee hata kama yeye hakupata. Yeye ni yule, si amefungukiwa, si amepata, basi natamani zimuondokee hata kama mimi sipati, lakini yeye akose. Hii ni sampuli ya kwanza. Si uzuri umtamanie mwenzako kile alichonacho kimuondokee hata kama kwako hakiji. Si uzuri uwe kila ukiketi wewe wamkodolea macho ataporomokewa lini, ataharibikiwa lini, hata kama kwako hakiji. Kuna watu maumbile yao hawafurahiki kwamba mwenzake amejaaliwa, atamani kimuondokee na ajua kwangu hakiji, lakini na ule pale pia kwake kisikae. Kuna watu wana tabia hii, ni mbaya, na ndiyo imewekwa martaba ya kwanza. Sampuli ya pili ni kutamani neema imuondokee ije kwake yeye aipate. Hiyo sasa imuondokee yule, halafu ije kwake yeye aipate yeye, afurahike nayo yeye. Hiyo ndiyo sampuli mbaya kabisa katika zote. Sampuli ya tatu Ni mtu kutamani apate kama ile, ili ifikie mahali yeye na yule hawana tofauti. Yani yule si ana nyumba, natamani na mimi mpate nyumba yangu ili tulingane, tusiwe na tofauti wote. Yeye si ana gari, natamani na mimi nipate yangu ili mimi na yeye tusiwe na utofauti wowote. Ikiwa sitojaaliwa kupata kama vile tulingane, akose. Kwa hiyo yuaomba apate kama yule wawe sawa sawa. Ikiwa sipati, akose ile mbali. Hii ni sampuli ya tatu. Sampuli ya nne ndiyo hiyo inayojulikaniwa kwa jina la alghibtwa, kulilia ngoa, ambayo hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliitaja katika hadithi sahihi. Hii peke yake ndiyo inayoitwa hasadun mahmud, hasad mzuri. Ni ipi hiyo hadithi ya Bwana Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la hasada illa fi ithnatain, hakuna kuhusudiana isipokuwa katika vitu vingapi? Viwili. Kuhusudiana na kukusudia hapa Mtume ni kulilia ngoa. Vitu viwili hivi ambavyo mwenzako akiwa navyo na wewe watakiwa utamani kama vile. Mtume amevitaja asema, rajulun atahu Allahu alquran fahuwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar. Umtamanie mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa Qur'an, kila kiketi yuifanyia kazi mchana na usiku. Keti umwombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na mimi nipe Qur'ani kama yule, nifanyie kazi Qur'ani kama yule. Hiyo si hasad, hiyo ni kulilia ngoa. Sampuli ya pili, Mtume akasema, wa rajulun atahu Allahu mala, mtu mwingine ni mtu Mwenyezi Mungu amempa mali, fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar, yuaitoa ile mali yake mchana na usiku. Keti na wewe utamani, ya Rabbi, na mimi nipe nitoe kama yeye. Hiyo ni kulilia ngoa. Baadhi ya wanazuoni wasema sampuli hii ambayo ndiyo inayofaa na ndiyo mzuri ambao Bwana Mtume ameisifu, baadhi ya wanazuoni wasema yaweza ikaingia katika ile aya Mwenyezi Mungu aliyotuambia, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, watu washindane katika mambo kama hayo. Kimwona mwenzio amepewa Qur'ani, na wewe tamani Mungu akupe Qur'ani kama yeye. Ukimwona mwenzio amepewa mali yuaitoa fi sabilillah, na wewe tamani Mwenyezi Mungu akujalie mali uitoe fi sabilillahi kama yeye. Kwa hiyo itakuwa uko katika wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wataka na wewe upate ili uweze kushindana katika kule kuisimama na Qur'ani na kule kuitoa mali. Ndugu zangu Waislamu, hizi martaba nne ambazo tumezitaja ndizo martaba zinazozunguka kwa wengi katika sisi. Kuna watu maumbile yao ajua ulichonacho wewe yeye hawezi kukipata, lakini kinachotokea yuatamani tu ukikose. Yajua huyu bwana akikosa ile kazi, mimi ile kazi sitoipata, lakini bora akose. Kuna watu ndipo wanapozunguka katika hizi daraja, ajua kwamba jambo unalolisimamia wewe yeye akipewa kulisimamia hawezi, lakini yuwakuonea kijicho, kwa nini basi wasimamia wewe? Ya Rabbi, akose, ingawaje anajua mimi kusimamia lile jambo siwezi, lakini yule pale akose. Mambo yazunguka hapa. Wengine watamani ukikosa aipate yeye, itoke kwako ije kwake. Wengine wanatamani apate kama wewe kwa sababu tu muwe sawa sawa, na kama hapati nawe pia ukose. Sampuli hizi ndizo ambazo ni mbaya, Muislamu atakikaniwa kujitoa katika sampuli hizi. Ukimwona mwenzako Mwenyezi Mungu amempa, basi muombe Mwenyezi Mungu amzidishie na wewe akupe.
Ndio katika maneno ambayo ilikuwa Sayyiduna Alwalidi akiyasema rahimahullah, alikuwa akisema, mimi kuanzia udogoni mwangu sikumbuki kumhusudu yoyote kwa chochote alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikuwahi. Yaani kumwona mtu amepewa kitu alafu nikae akikose, asema sikuwahi kumhusudu yoyote kwa chochote alichopewa na Bwana Mola Jalla Jalalu. Twatakaniwa Waislamu tuwe hapo. Lau kama Mwenyezi Mungu ataka kutupa sote, si angetupa? Mpaka Mwenyezi Mungu alipotutofautisha, wewe hakukupa, ni kwa sababu wewe usawa wako ni usipewe. Kuna watu wakipewa, kitu cha kwanza ni tulale chini, watukanyage, watembee juu ya migongo yetu. Kuna watu wakipewa magari, kitu cha kwanza ni tusilale, akae pale nje ya geti yako apiga honi tu, usipate usingizi, ili kwamba yeye ana gari na huwezi kumfanya kitu chochote. Kuna watu ndivyo alivyojaliwa, akipata tu basi ujue wewe ushakwisha wewe. Mwenyezi Mungu ana hikma zake. Hawa watu hakuwapa kwa sababu wakipewa hawafai. Katika hadithi Bwana Mtume asema, katika watu kuna watu hauswilihi kwao isipokuwa utajiri. Lao Mungu angeliwapa umaskini wangeliharibika. Kwa hiyo wacheni vile vile matajiri tu. Na kuna watu hauswilihi kwao ila umaskini. Lao Mungu angempa utajiri angeharibika. Mwache hivyo hivyo maskini tu. Huyo akipata utajiri huyo, basi tutakijua cha mtema kuni ni kipi. Kwa ajili hiyo twatakikaniwa tubakie katika ile ya mwisho ya alghibta, ambao ndio alhasadul mahmud, tuliliengoa alichojaaliwa mwenzetu na sisi tupate. Na Mtume ametutajia mambo ya kulilia ngoa ni mangapi? Mawili. Aliyepewa Qur'ani na yuasimama nayo, na wewe muombe Mungu akujalie kama yeye. Aliyepewa mali na yuaitoa vizuri, na wewe muombe Mungu akujalie mali kama yeye. Hayo ndio mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja kwamba Muislamu afaa kuyatamani anapoyaona yako kwa Muislamu mwenzake. Sehemu ya tatu ndugu zangu, ambayo ndiyo sehemu iliyopewa jina la maudhui yetu ya leo, ma hiya asbabul hasad, sababu zinazopelekea watu wakahusudiana ni sababu zipi? Ni kwa sababu gani watu huketi halafu mmoja akawa yuamuonea mwenzake kijicho katika kitu ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sababu zipi zinazopelekea watu kuhusudiana? Kwanza kabisa wanatuambia sababu ya kwanza tuweza tukasema ni bughdhul mahsud, kumchukia yule ahusudiwae. Yani yule hasidi, asli ya kumhusudu yule kwanza yuamchukia. Hili la kwanza wanazuoni watuambia ni katika sababu za msingi. Mtu alikuwa na chuki na yule pale, chuki ile ndiyo iliyompelekea amhusudu yule katika neema alizopewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tangu mwanzo yuamchukia. Jambo kubwa, jambo zito, jambo la msingi. Na ndiyo Al-Allamatu Rahil Al-Imam Muhammad al-Bid alikuwa akituambia tariqatuna hubbun wa bughdhun, sisi tariqa yetu ni kupenda na kuchukia. Kinachotangulia kwanza ni hicho, wampenda mtu ndiyo maana wamsafisha katika kila kosa analofanya. Ama wamchukia kwanza, ndiyo maana hata akapata kwako wewe huwa amfanya nini? Ankosa. Pale unapoanza kumsifu sifu mtu ukaulizwa mbona wamsifu? Asili ya zile sifa ni kwamba kwanza huku nyuma wewe wampenda, ndio maana kila afanyalo utaliona liko sawa tu na utamsifu. Lakini pale anapofanya mazuri ukamkashifu, asli ya kwamba yale mazuri huyaoni ni kwamba tangu mwanzo wewe wamchukia. Kule kumkashifu mbele ni natija, lakini asli ya maneno ni kwamba wewe mtu yule afanya nini? Wamchukia. Ndio maana lolote afanyalo kwako haliwi la sawa, hata akakufanyia kitu gani hauwezi kumkubali Wala hauwezi ukamthamini, sababu tangu mwanzo wafanya nini? Wamchukia. Na hapa ndipo mahali ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwapata wale watu wa Makka aliokuwa akiwapelekea dawa. Watu wa Makka hawakumkataa Mtume ila ni kwa sababu walikuwa wamchukia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwanzo alikuwa akimpenda. Alipoanza risala, alipoanza dawa, moja kwa moja wakamchukia. Sasa Bwana Mtume hata awafanyie jambo jema gani, kwa kuwa kuna chuki huku nyuma, jambo jema lile la Bwana Mtume litakuwa si jambo jema, jambo baya. Hata Mtume awatendee mazuri yapi, kwa kuwa chuki ziko hapa nyuma, yale mazuri yatageuzwa, yataonekana kwamba ni mabaya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an akawazungumza Mayahudi wanavyomtizama Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu atuambia, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima alkitaba walhikma wa atainahum mulkan adhima. Mayahudi, mbona mwamhusudu Mtume Muhammad katika fadhila alizopewa na Mwenyezi Mungu? Mbona mwamhusudu? Walimhusudu Bwana Mtume, wakawa kila mtume analolifanya walitia doa, mpaka mtume kuoa kwa wao ikawa ni husda. Yuoa sana na wewe si ukaoe. Alokataza kuoa nani? Akiwa hana mke utasema mbona hana mke. Yuaoa wasema mbona yuaoa, kwa sababu lolote kwako la makosa. Akabila mke utasema, aketi na mke utasema, akiwa mmoja utasema mbona kana mke mmoja, wakiwa wawili mbona wawili, watatu au wasana. Tukufanyeje Alhabib? Wataka vipi wewe? Ni kwa sababu ni hasad zimemjaa mtu katika moyo. Mwenyezi Mungu auliza Mayahudi, mbona mamhusudu Mtume Muhammad ala ma atahumullahu min fadlih? Annas hapa si watu, mbona mwahusudu watu? Wanazuoni wasema annas ni Bwana Mtume, wanamhusudu Mtume kwa neema aliopewa. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas katika kuizungumza aya hii akasema, hasadu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam ala nubuwa, walimhusudu Mtume kwa sababu amepewa nini? Amepewa utume. Mbona utume tusipewe sisi? Sasa chuki zikishakuja, baada ya hapo huyu mtu hata akafanya nini, yule mtu tayari yamhusudu, kwa sababu tangu mwanzo yafanya nini? Amchukia. Na ndio hali zilizoko kwa wengi miongoni mwetu. Utastaajabu wewe, kuna mtu akaa naye kwa uzuri, hakuna mahali mulipokutana ila ulikaa naye vizuri, ulizungumza naye kwa bashasha, ulifurahika naye, kitu alichohitaji kwako alikipata. Haumuoni mbele za watu ila utamkirimu, haumualiki kwako ila utamkirimu. Lakini siku hiyo atatokea mtu aje kwambie, wewe wajua bwana fulani wa kuzungumza vibaya. Mpaka utashangaa, bwana fulani yule akuzungumza vibaya sana, yule anazungumza vibaya kwa sababu gani? Kila ukipima ni kipi ambacho nilikifanya kinachomfanya anizungumze vibaya, mbona mimi na yeye tuna mazuri matupu? Kumbe ni ule wakati unapofanya yale mazuri, yeye ana chuki tayari. Yale mazuri ukiyafanya kwake yeye yote huwa nini? Yale ni mabaya. Kwa hiyo huwa you collect data, asubiri aondoke akamwambia watu ati anidanganya mimi yule. Kwanza ni mnafiki, kwanza ni mrongo yule, hana lolote. Asa akabadili. Wewe umemfanyia wema, lakini kwa sababu ya chuki alizonazo wema ule ameugeuza wote, ameufanya ni nini? Ni ubaya wa kukuzungumza wewe. Hii ndio hali ambayo yapatikaniwa sana kwa baadhi yetu, na sitokuwa natoka nje ya maudhui nikisema jambo hili lapatikana kwetu sisi maasatidha. Sitakuwa niko mbali ya maudhui. Sisi maasatidha, sisi tunaosomesha madarasa, sisi kwa sisi tuna tabia ya kuketi tukaoneana vijicho. Yule ustadhi mwenzako kila unavyomuona Madarasa yake yafungukiwa kwa njia moja ama nyingine, ikiwa ni kutoa matunda, ikiwa ni kufanya kazi mzuri, ikiwa ni kusifiwa, ikiwa kitendo kile ikawa mtu chamuumiza chammaliza, mbona wale, mbona madrasa ile? Basi baada ya hapo huna zuru ufanyalo, ni chuki amezieka. Zuru ufanyalo atakwenda mbele za watu ende akalisema jambo lile mbaya. Hali yazidi kuwa mbaya, ikifikia mahali baadhi ya maasatidha kuwafundisha wanafunzi wao chuki dhidi ya maasatidha wengine. Hali yazidi kuwa mbaya hapa. Mwalimu akae darasani kisha aanze kuwazungumza walimu wa madrasa nyingine kwa sababu kuna chuki hapo nyuma. Ukitizama hawa walimu wanaowazungumza wamemfanya nini yeye? Hawajamfanya lolote. Wakaa naye kwa uzuri, wampenda, wamkirimu, lakini kwa sababu yeye ana chuki, ile ikram, yale mapenzi yote huyageuza, akaenda akayazungumza, akayafanya vibaya. Mambo yakifikia mahali pa kutia chuki kwa talaba, mahali hapa huwa yaonesha zile chuki zimetawala katika nafsi, zimefikia mahala zimeshindwa kuketi, sasa zataka zirithishwe kwa wanafunzi. Tabia ambazo ni mbaya zinapopatikana kwa baadhi ya maasatidha. Wa alaikum salam. Na mimi nayazungumza haya nikiwa nina ujuzi nayo wa 400%, nayafahamu kwa nini nayasema na nayafahamu kwamba ni mambo yapo. Sasa ikiwa kuamiliana na wenzako kwa uzuri huwezi, usiwaseme vibaya kama hawajakufanya jambo baya. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo ni moja wa asbabul hasad ni bughdhul mahsud, kumchukia yule anayehusudiwa. Kuna chuki zilianza, ndio maana ikafuatia hasad. Basi yule mtu atakafanya zuri gani, bado husda ziko pale pale, kwa sababu chanzo chake hapo nyuma pana nini? Pana chuki. Jambo la pili katika asbabul hasad ni jambo linaloitwa alkibru walujbu. Haya mambo mawili, yule anayehusudu, miongoni mwa sababu zilizompelekea kuhusudu ni kwa sababu ya kiburi kilichomvaa na kwa sababu ya kujiona anakojiona. Kuna watu kile kiburi humwingia kiasi cha kwamba hataki amuone mtu juu yake, hakubali. Kwa nini imefikia mahali ni kama watu wanamuona yule uko juu? Kwa sababu gani? Kwa nini watu wamuona yule kama ameendelea? Sasa kile kiburi kimemwingia, amefikia mahali hataki mtu amkae juu. Akikuona wewe anza kuchomoza, jua lako laanza kung'ara, watu waanza kukutizama kwa kukuzingatia. Kitakachofuatia ni akuhusudu, ili hicho unachoanza kukipata ufanye nini? Ukikose. Al-ujub, kujiona mimi ndiyo mwenyewe, mimi ndiyo mwenye hapa, mimi ndiyo kiongozi. Mbona sasa ni kama kumepatikaniwa kiongozi wa pili? Mbona ni kama tuko competition mimi na yeye, nikionekaniwa kiongozi na yeye pia aonekaniwa nani? Al-ujub, kujiona, ikamfikishia mtu katika marhala amhusudu ule mwenzake kwa sababu yeye ndiye ambaye atakaonekane yeye ndiyo yeye. Wanatuambia hii ni sababu ya pili katika asbabul hasad. Na masala haya ndiyo ambayo kwamba yalifanya wale makafiri wakashindwa kumfuata Bwana Mtume kwa sababu walijiona sisi ndio alwatan, mbona wachukue wale? Kuna watu wako hivyo, mbona wachukue wale, mbona waonekane wale, mbona wasikizwe wale? Hilo jambo la mtafuna ndani ya nafsi yake, kule kumtafuna kwa mfanya sasa akuhusudu wewe, kwa kuwa kwa nini wewe wakuwa, kwa nini wewe waonekana? Ile kibri na kujiona kumemvaa, aona hakufai kuonekana mwingine, hakufai kusikika mwingine, hakufai kuangaliwa mwingine ila mimi. Ukiangaliwa wewe, ukionekana wewe, tayari wakuhusudu kwa jambo hilo. Wale makafiri walikosa kumwamini Bwana Mtume kwa sababu ya tabia hiyo mbaya. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia walikuwa wakisema kuhusu masahaba wa Mtume, wakisema ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, hata kama Mungu atakakutanguliza watu juu yetu ni hawa. Hatujakataa sisi, kweli sisi ni wakubwa, sisi ni viongozi, haina shida Mwenyezi Mungu atuletee watu wakubwa kuliko sisi, Lakini ni hawa. Kama basi watu wenyewe tulioletewa ni hawa, kina Saidina Bakar, kina Saidina Umar, ni hawa ndo walokuwa mbele mbele. Basi sisi hatuwezi kuja katika grupu hiyo. Ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, hivi wamepewa hawa katika sisi sote wameonekana hawa, basi sisi hatuji huko. Wakakosa kumwamini Bwana Mtume kwa sababu ya kibri, kwa sababu ya ujib. Hata wale waliomwamini Bwana Mtume bado ujbi wengine walikuwa nazo pale mwanzo mwanzo waliposlimu. Mtume amemfuata, lakini pale mwanzo mwanzo waliposlimu bado ujbi walikuwa wanazo, hazijesha katika nafsi zao. Siku Fathu Makka, Mtume alipomwamrisha Bilal apande juu ya Al-Kaaba aadhini, baadhi yao walioslimu jana na juzi liliwachoma, mbona Bilal? Ndio hiyo al-kibru wal-ujbu, mbona yule? Wakamhusudu yule mtu, mbona Bilal? Wakawa baadhi ya watu wamesimama pale chini wakizungumza, mmoja akamwambia mwenzake, amwambia ama wajada Muhammadun ghaira hadha alghurabi alaswad muadhinan, hivi Muhammad hakupata wa kuadhini isipokuwa huyu kunguru mweusi? Kunguru mweusi anayezungumzwa hapo nani? Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu. Wamuita hawa wanaosema si makafiri, wameslimu, lakini bado al-ujbu iko kwao. Mambo haya yetu sisi, daraja hizo na vyo hivyo mvyetu, mbona apewe huyu Bilali? Ile ujbi yampelekea mtu mahali akawa mhusudu yule aliyopata kile kitu, kwa sababu ya kutarajia tu kwamba kitu hichi ni changu mimi, mbona kiwe na mwingine. Yule mmoja alipomsikia mwenzake akisema maneno hayo, hajapata mtu wa kuadhini ila huko kunguru mweusi, akasema alhamdulillah, asema alhamdulillahi alladhi qabada abi hatta la yara hadha alyawm, namshukuru Allah alimtoa babangu roho mapema akafa, asije kuona huu unyonge tunaoneshwa leo. Unyonge gani? Wa kupandishiwa mtu mweusi juu ya nini hiyo? Juu ya Al-Kaaba. Huu ni unyonge. Namshukuru Mungu alishamchukua babangu, hangestahimili mambo haya. Ndio maana yake, hangeweza kuvumilia babangu. Alhamdulillah ametangulia mbele za haki. Huu unyonge hapa tukuona. Angalia ile al-ujab, kujiona. Ule mwingine akasema, jamaa, mimi sisemi kitu, mimi nachelea nikifungua mdomo wangu hapa zitamteremkia aya zitufedheheshe sote. Kwa hiyo mimi bora fanye nini mimi? Bora funge mdomo, mimi sisemi kitu. Ataambiwa Bwana Mtume na Sayyidina Jibril. Hii ndiyo hatari ambayo itakufikia ukiwa wewe una alkibru wal ujub. Wafikia mahali hutaki kuona mtu amefika, hutaki kuona mtu amesonga, watarajia mwenye kusonga na kufika ni wewe peke yako. Utamhusudu yoyote unayemuona yuasonga, utamhusudu yoyote utakayemuona yuafika. Hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu anatuambia ni hubu riasati waljah, kupenda uongozi na kupenda cheo. Ile kwamba mimi ndo kiongozi, ile kwamba mimi napenda hichi cheo kiwe changu, wanatuambia ni mojawapo wa asbabul hasad. Ile kwamba mbona hii misikiti ina mitihani yake mingi, tuache kando habari ya mitihani ya misikiti na fitna zake, tuweke kando, mada yake itakuja siku nyingine inshallah, tumeandaa iko tayari. Lakini inapotokea imamu wa msikiti kumetokea mambo mambo pale, hakuna budi lazima awekwe kando, kuletwe imamu mwingine. Yule imamu kipi anachokifanya? Yule enda kuongoza katika msikiti ambao alikuwa akiongoza nani? Mimi. Mimbari yangu mimi enda panda yeye. Sisemi ni wote, yani ni kitu chaweza kutokea. Akaketi akamhusudu huyo kwa sababu ule uongozi alitarajia wake, ule uongozi alitarajia ni haki yake. Haufai kugura ukaenda kwa mtu mwingine. Hubu riasati waljah, kupenda uongozi. Na ndio maana katika ushauri mtu ushauriwa usipende kuongoza wala usipende kutajwa. Aish khamila dhikri ya fata, katika kasida tunazozimba maulidini, in shi'ta wasli wa jannati adfin wujudaka fil khumul, aish khamila dhikri ya fata watruk jamia alladhi yazul.
Ishi hutaki kutajwa kama wataka ufaulu. Ishi hutaki kusifiwa. Wewe ishi ufanye yale yako na Mwenyezi Mungu. Ukishataka utajwe, usifiwe, uonekane, halafu siku ikiwa kwatajwa mwingine, siku ikiwa kuonekana mwingine, kitakachotokea kwako ni kipi? Utakumhusudu yule ambaye atajwa yeye aonekanaye. Hubu riasati wal jah ni katika matatizo makubwa ambayo humpelekea mtu akaingia kwenye hasad. Inasemekana iliafiki kwa siku kama tatu, watu watatu walikuwa wakaenda kumsikiliza Mtume akisoma Qur'ani nyumbani kwake bila kuambiana. Yani wa kwanza ameenda, wa pili akaenda, watatu wakaenda, wakajishtukizia hapo. Wote watatu wamekwenda kumsikiliza Bwana Mtume akisoma nini? Qur'ani nyumbani kwake. Iliafiki jana, ikafiki leo, ikafiki kesho. Jana walikwenda na siku pamoja, kila mtu kivyake. Wamekutana, kila mtu amekuja kumsikiza Mtume akisoma Qur'an. Ikafiki namna hiyo. Watu watatu hawa wanatajwa, ilikuwa ni Abu Jahl, Abu Sufyan ibn Harb na Al-Akhnas, watu watatu. Na kwa kuwa ni watu wanatolewa macho, yani watu wanatizamwa, wanazingatiwa, wakaambiana, jamaa, mwenendo huu tuache, tukionekana twaja huko kusikiza Qur'ani, watu wataona hii Qur'ani kweli, watamwamini huyu bwana, tusije tena. Sasa katika hali wamekubaliana wasije tena, wasije wakaonekana, watu wakaona Mtume Muhammad ni mkweli, kwa hiyo tusendeni tena jamaa, tushakutana siku tatu mfululizo, khalas. Yule mmoja ambaye ni Al-Akhnas aliamua kumfuata Abu Jahl kwenda kumuuliza, katika zile siku kwenda sikiza, ulisikia kipi? Al-Akhnas alipomuuliza Abu Jahl, katika sikiza sikiza zako unsikia zipi, unsikia kipi? Abu Jahl akamjibu akamwambia, mithla ma sami'ta, ulichosikia wewe ndicho nilichosikia mimi. Yani hata kule kusema nsikia nini pia aona, sije nikasema nikaslimu. Vile ulivyosikia ndivyo nilivyosikia. Yule bwana akamwambia sawa sawa, lakini hebu nieleze, na hapa tuko mimi na wewe, huyu Muhammad ni mkweli huyu ama ni mtu tu amekuja kutuhadahadaa basi? Yule Abu Jahal akamwambia, kwa kuwa umesema tuko mimi na wewe nikueleze ukweli, nitakueleza. Amwambia, tanaza'na nahnu wa banu Abdi Manaf sharaf, sisi na Banu Abdi Manaf tumeshindania utukufu kwa muda mrefu. At'amu fa at'amna, wamelisha watu na sisi tulilisha watu. Wahamalu fahamalna, walibeba watu katika wanyama na sisi tulibeba. Wa a'tau fa a'taina, walipeana na sisi tukapeana. Chochote wanachofanya wao na sisi pia twafanya, sote twashindania utukufu. Anasema hatta kunna kafarasai rihan, mpaka tulifikia mahali ni kama mafarasi wawili wanaolingana ambao wote kama ni ushindi watapata sawa sawa. Tukawa kama mafarasi wawili, farasai rihan. Ghafla wale wenzetu wakatuambia, minna nabiyun yatihi alwahyu minas samaa, mwashindana na sisi mtatuwezapi? Haya basi, kwetu Mungu antoa nabii, analetewa wahyi kutoka wapi? Mbinguni. Kama atakashindana na sisi, toeni na nyinyi nabii wenu. Sasa Abu Jahali amwambia, famata nudriku mithla hadhihi, masala kama haya kutoa nabii si tutaweza wapi? Nabii tumtoe wa? Hatuwezi kutoa nabii kwa kuwa tumeshindania uongozi. Wao wataka uongozi we wao na sisi tutaka uongozi wetu. Ndio hiyo hubu riasati wal jah, kupenda uongozi na cheo. Kwa kuwa tumeshindania cheo siku zote, wafanyacho twafanya, wafanyacho twafanya, tupate kuwa sawa sana, tulikuwa tuko sawa. Imefika mahali kutushinda kwao watushinda kwa sababu ya huyu nabii. Amwambia, wallahi la nu'minu bihi abada, wallahi la nu'minu bihi abadan, wallahi la nu'minu bihi abada, hatumwamini milele hata iweje. Ingawa tunajua ni mtume kweli, lakini hatufanyi nini? Tukimwamini si tushakubali kushindwa. Kwa hiyo ni bora tujifanye bado tuko katika game, lakini tumeshindwa, lakini kama kumwamini hatumwamini. Hubu riasati waljah, kupenda uongozi na cheo ni katika asbabu kubwa Miongoni mwa asbabul hasad, Abu Jahli ameishi mpaka amekufa kafiri na yuakidi kwamba mtume ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jambo la mpeleka motoni kwa sababu ya husda za kumhusudu nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika asbabul hasad zinazotajwa wanatuambia ni khubthu nafs, nafsi chafu. Hizi nafsi zetu tutakaniwa tuzisafishe, haqiqatul amr, tutakaniwa tuondoe mambo yaliyojaa humo ndani. Sasa nafsi ikiwa chafu, nafsi ikiwa mbovu, nafsi ya mtu ambaye kwamba hayuko tayari kuisafisha, basi tambua mtu huyo hasad ndiyo kitu kitamshambulia haraka kuliko mtu mwingine. Lazima mtu asafishe nafsi yake, lazima. Nafsi ndipo mahali ambapo Mwenyezi Mungu yapataka, kama tulivyotanguliza kusema, ikiwa mbovu basi maradhi yote yataingia na maradhi mabaya ya hasad yatapatikana mahali hapo. Hizi ni miongoni mwa asbab ambazo zimetajwa kwamba ndio asbabul hasad. Ingawaje asbab zilizotajwa ni nyingi, lakini nimeangalia wakati naona kama ambao tukiendelea kuzitaja zote basi hatutofikia katika masala mengine. Ndugu zangu, tuende katika hatua inayofuatia ya kuzungumzia adhararul hasad. Hasad zaleta madhara gani? Pale mtu anapokuwa na tabia hii ya kumtamania mwenzake akosekose alivyojaliwa na Mungu, madhara gani ambayo yapatikaniwa kwa mtu mmoja na yanayopatikaniwa kwa jamii nzima kwa ujumla kwa sababu ya ile hasad? Kwa mtu mmoja, kwa kujua au kwa kutojua, yule mtu huwa yuwaishi katika adhabu yeye kwanza. Kwa kujua ama kwa kutojua, aishi katika adhabu yeye, na kila siku moyo wake yuauteketeza na moto. Wale wanazuoni wanamsema usema, lillahi darul hasadi ma a'dala badaa bisahibihi faqatala. Mwenyezi Mungu bubujisho lake kwa hasad. Hasad ina uadilifu sana, imemwanza yule mwenyewe ikamuua yule mwenye husda, imeanza kummaliza yeye. Katika maneno anaotajwa ni yule bwana mmoja aliyekuwa amechukia ukaribu wa mwenzake kwa mfalme. Mwenzake yuko karibu na mfalme, na kila akiwa karibu na mfalme huwa ana tabia ya kusema ahsin ila almuhsin fa innal musia takfihi isaatuh. Ana tabia mwenyewe akiwa mbele ya mfalme husema hivyo, mfanyie wema mwema, muovu uovu wake utammaliza. Sasa kuna mwingine hapendi kumwona huyu mbona uko karibu na mfalme, achukia jambo hilo, akaona wacha nikamtilie fitna akose, wacha nikamfanyie husda akose kile cheo. Akamwambia mfalme, yule bwana amekuja kuniambia mimi kwamba wewe watoa harufu mbaya mdomo. Mfalme, mimi ambia wewe. Anaambia kuanzia sasa amejikaza mbele yako ameshindwa, kuanzia sasa liwalo na liwe, akizungumza na wewe ataweka mkono kwenye nini mdomo wake na pua yake, kwa sababu wewe anuka mdomo. Sasa hakuna kiongozi atambua maneno hayo kisha alafu afurahike na wewe. Akaona basi sawa, takutana naye jioni nitamuona kama ni kweli amekwisha. Yule bwana akiondoka pale kwa mipango yake mwenyewe akamuita ule, vipi zetu nyumbani kwangu kuna chakula kidogo tena tukapate karamu. Huyu mwenzangu leo amenialika kwa upendo, kwa heshima, acha niende naye. Akashikana naye mkono, aelekea naye kwake, wende wakapate karamu. Katika ile karamu akaandaa vyakula vyenye harufu tupu, vitunguu vinini, ili mdomo wake uwe na harufu mbaya. Bwana amaliza karamu, ule muda unaofika ambao huwa shughuli zake kwa mfalme kule ndio huo umefika. Akaona acha nikimbilie, akakosa hata nafasi ya kujisafisha mdomo wake. Akifika wakati azungumza na yule mfalme, ikaa hana budi kuweka mkono katika nini mdomo wake. Mfalme akaona yale yale niloambiwa ni mipango imesetiwa kwa sababu tu ya kumhusudu na kumkosesha kile alichojaliwa. Mfalme akaona basi, akaandika karatasi kampa yule bwana, akamwambia nenda kwa mtu fulani mpe, mwambie imetoka kwangu mimi, ayafanyie kazi niloyaandika. Bwana karatasi hajaifungua, akitoka nje amekutana na yule, vipi, kwema huko? Kwema.
Mambo mazuri mazuri. Beba karatasi ya nini? Mfalme amenipa, ameniambia nipeleke kwa mtu fulani. Huyu akaona hizi ni zawadi endapewa hizi. Hizi ni zawadi. Akamwambia angalia. Waonaje, nipe mimi, nitakuletea. Mimi lete, mimi nitakwenda kuchukulia. Wajua lakini wewe nipe mimi tu, mimi nitakuletea. Hachukua. Bwana akakimbia nao yeye, akifika huyo aliyomkabidhi ametizama, akamuuliza, wajua kumeandikwa nini hapa wewe? Bila shaka ni zawadi zake. Ambia hapa kumeandikwa alokuja na barua hii mmalize. Bwana akaanza, ngoja ngoja tuelewane. Hiyo si yangu. Haya maneno si yangu. Hawa yajua wewe. Mimi ninaambiwa atakayekuja na hii barua, jina hakuna, wewe ndio uliokuja nayo. Bwana akajaribu kujitetea, wapi? Akamalizwa moja kwa moja. Muda mwingine mfalme amuona yule aliyokuwa sasa ndo akauliwa, aingia. Wewe mbona waingia? Kwani kulikwenda vipi? Akamwambia, bana, nilipotoka mtu fulani aliniona ile karatasi akaniomba akanichukulie yeye aniletee nini. Mfalme akamwambia, huyo bwana alikuja hapa akanambia wewe umesema kadha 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 kwamba mimi natoa harufu ya mdomo. Yule bwana akamwambia, wallahi maneno hao sijayasema, lakini yaonekana ni jambo alilipanga kwamba akaenda akanipa vyakula vya harufu ili upate kusadikisha kwamba aloyasema yeye ni ukweli. Wanazuoni warejelea tena ule msemo ule ule, lillahi darul hasad ma a'dalahu badaa bisahibihi faqatalahu, ya mwanza ule mwenyewe kumuua. Kwa hiyo madhara anayoyapata mtu mmoja ni kwamba yammaliza yeye, kwa sababu kila akikuona katika zile neema ndani ya moyo afanya nini? Chomeka, umia, madhara yamwendea yeye. Ama ikiwa ni katika mujtama wote, basi hakuna kitu kibaya kama kuondosha mapenzi baina ya watu wawili. Hakuna kitu kibaya kama kuondosha maelewano baina ya watu wawili. Wewe utakapojua kwamba huyu bwana hanipendelei kheri katika nilichokipata, kilichobakia itakuwa ni nini? Mtapendana wewe naye? Huyu bwana yuanichimba kile ile neema Mungu amenipa nikose, kazi nikose, kila kitu nikose, mali nikose, mtaelewana wewe naye? Itakuwa madhara yameitoka kwake. Sasa ni kwenu nyote, mkionana mapenzi hakuna wala hakuna kuelewana, kila mmoja hamtaki mwenzake kwa sababu ya jambo hili baya la hasad. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukatazi jambo isipokuwa jambo lile lina faida kwetu tukijizuia nalo. Na Bwana Mtume alipokuwa akilizungumza hili jambo, madhara yake kwa mujtama, alilizungumza hivi. Alisema, dabba ilaikum daul umami qablakum, umetambaa umetambaa mpaka umefika kwenu ugonjwa uliokuwa kwa umma waliopita kabla yenu. Kuna ugonjwa ulikuwa umetambaa ukatambaa umfika kwenu. Mtume asema, ugonjwa gani ya Rasulullah? Mtume asema alhasadu walbaghdhau, husda na chuki. Ugonjwa uliokuwa kwa umma zilopita umetambaa umeingia kwenu. Mtume ugonjwa akaupa jina, akauita hivi, wahiya alhaliqa, huu ugonjwa wanyoa, ni kinyozi wa kunyoa wewe. Kisha akafafanua akasema, la aqulu tahliqu sha'ra, sijawaambia huu ugonjwa unaonyoa wanyoa nywele, haunyoi nywele. Ugonjwa wa hasad na chuki katika jamii haunyoi nywele. Tumesema walakin tahliqu din, wanyoa nini ugonjwa? Wanyoa dini. Ile dini unaona umeishika kwa sababu ya ile husda uliokuwa nao kwa wenzako waliojaliwa, wainyoa dini yako, waiondosha, wabakia sawa na mtu ambaye hana nini? Hana dini. Kisha Mtume akaapa akasema, walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu afala unabbiukum bima yuthbitu dhakum lakum afshu salama bainakum. Ikiwa ni kuingia peponi, hamwezi kuingia mpaka muwe na imani. Imani hamuipati mpaka kwanza mupendane. Kupendana manake muondoe hasad mulizonazo katika nyoyo zenu.
Na njia ya kwanza ya kuonesha kwamba nyinyi mwapendana, afshu salama bainakum, salimianeni. Umjuae msalimie, usiyemjua fanya nini? Msalimie. Wale ndugu zake Sayyidina Yusuf alayhi salam, ile hasad namna inavyozunguka ala almujtama, kwa kile kigurupu chao cha kumhusudu mdogo wao mpaka wakamtupa kisimani, waliishi katika adhabu ya kujihukumu wao na baba yao kutowapenda wao na kuumia kwa miaka mingi. Watoto wazaliwa, watoto wazaliwa, na bado ile habari walioifanya watoto wasimuliwa, mlikuwa nyinyi mmuone ammi yenu aitwa Yusuf, lakini alitupwa na ndugu zake huko. Madhara yanazunguka katika jamii yote. Huo ndo ule ugonjwa kutambaa, watambaa mpaka watu wafika kwa wajukuu, warithishana. Yale madhara huwa ni makubwa ikiwa haya mambo hayaondoshwi. Ndugu zangu Waislamu, lazima tufahamu kwamba maasi ya kwanza ama dhambi la kwanza lililotendeka ni dhambi la hasad, kabla ya dhambi la kibri. Ndio dhambi la kwanza. Iblis kabla kufanya kibri akatae kumsujudia Adam, kwanza alikuwa amefanya nini? Amemhusudu Nabii Adam kwa kule kumuona, kama tunavyosomeshwa katika hadithi samiiyati, Nabii Allahi Adam alipofinyangwa, Mwenyezi Mungu alimuacha muda anaoutaka yeye, haujulikani ni muda gani. Iblisi akawa yuamzunguka zunguka Nabii Allahi Adam, amzunguka amwingia, yandhuru ma huwa, hadithi yasema hivyo, yuatizama huyu ni nini, sio man huwa, hajui kama kuna viumbe manake, ma huwa, huyu ni nini. Akawa yuazunguka, yuenda huko yuenda huko, tayari akahisi huyu atakuja kunipokonya cheo changu, akaanza kumhusudu Nabii Adam, roho hajatiwa. Alipotiwa roho, wakaamrishwa walioko huko kumsujudia, ndio pale Ibilisi akafanya kibri, akakataa kumsujudia nani? Nabii Allahi Adam alayhi salam, kwa sababu ya ile hasad ambayo anayo. Kisha ikawa yuaitengenezea hoja, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kumbe asili yake si min narin wala min tin, asili yake ulimhusudu mwanzo wewe, ukaona atakuja kupata cheo kukuliko wewe. Ndugu zangu Waislamu, tukifunga mazungumzo yetu haya kwa sababu wakati umemalizika, lakini bado ya kusemwa yapo. Tukiyafunga haya, sisi kama jamii ya Kiislamu, sisi kama umma wenye thakafa ya Kiislamu, hatutakikaniwi mpaka sasa tuwe bado tuko katika mambo ya kuregeshana nyuma sisi kwa sisi. Mwenzako yasonga mbele, wamshika kanzu, wamvuta, wamwambia regea wapi? Regea nyuma. Yule pale amepata madrasa tena yake, kwa nini ile madrasa yake? Wamshika, wamvuta, ndio kumhusudu, yani akose, hata kama wewe wajua hutopata, na hata kama utapata, kwa nini umhusudu yeye? Sisi kama jamii ya Kiislamu hatutakaniwi kuwa katika marhala hizo za kwamba hatutaki wenzetu waendelee, hatutaki wenzetu wapate, walichonacho wale twatamani kiwaondokee, walichojaaliwa wale wakikose. Twatakaniwa tuwe tumeondoka, tujitambue kwamba Mwenyezi Mungu ni alimun hakim. Alim maana yake ajua kwa nini amefanya hivyo. Aliyoko Kilifi, Mwenyezi Mungu ajua kwa nini amemjalia akaishi wapi, kwani alikuwa hawezi kuja kuishi Mombasa? Na aliyoko Mombasa, aliyoko bara, aliyoko Lamu, Mungu yajua kwa nini. Hakuna sababu ya wewe kuketi na kumtizama kwa jicho, mbona yule amepata, mbona yule uko hivi, mbona yule uko hivi. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichokujalia. Kikubali kile Mwenyezi Mungu alichokujalia. Kithamini kile Mwenyezi Mungu alichokupa. Kione kikubwa Mwenyezi Mungu alichokupa wewe, kitukuze kama Mtume alivyotuamrisha. Na kikubwa ambacho Mtume alituamrisha kukitukuza ni ilmu ukipewa. Mtume atuambia yoyote ambaye atapewa ilmu kisha amtizame aliyepewa mali, ajiambie yule amepewa kitu kuniliko. Mtume asema ajue huyo mtu Amekitukuza kitu ambacho Mungu hajakitukuza na amekidharau kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekitukuza. Maana yake ameidharau ilmu, na wakati Mwenyezi Mungu ilmu amefanya nini? Amenyanyua daraja. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, tuweni watu wenye kukimbilia kuzitwahirisha nyoyo zao na kuzisafisha. Mimi ninasema Mwenyezi Mungu anijalie niwe wa kwanza, na wewe unayenisikiliza Mwenyezi Mungu akujalie uwe wa pili, na sote tufikie mahali twafurahi tukionana tumeendelea, twafurahi tukionana tumesonga. Insha Allah. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Ikiwa ni mazuri ni taufiki ya Bwana Mola, ikiwa kuna mahali pana matelezo hao ni yetu sisi wenyewe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.